Kwa jina ni Mwalimu Timothy Enzoya, mwalimu wa somo la Kiswahili. Hivi leo nikipenda kuangazia sehemu ya fasihi, hasa ushairi kwa kidato cha tatu. Hapo awali niliweza kugusia ushairi na hasa nikatizama aina mbili kuu za ushairi, ushairi huru na kiarudhi, na hasa nikatizama vipengele vya arudhi. Hivi leo ningependa kuangazia vipengele mbalimbali hasa ambavyo ni muhimu katika uchambuzi wa mashairi. Kipengele cha kwanza ambacho nitatizama ni kichwa. Kichwa ni anwani ya shairi. Kwa hivyo kila shairi lazima aghalabu huwa na anwani, na katika mtihani unaweza kuuliza kama mwanafunzi ukapendekeze anwani mwafaka kwa shairi ambalo umepewa. Na pengine kwa kuelekeza tu, unapotaka kujibu swala hilo au swali hilo, lazima ujiulize kwamba ni maneno yapi ambayo yamerudiwa katika shairi, au tizama kibwagizo, na kibwagizo ni mshororo wa mwisho katika shairi haswa, mshororo ambao unarudiwa rudiwa. Kwa mfano kuna shairi hapa, pengine ubeti mmoja tu, nikitenda utendapo, kunradhi tafadhali, tenda utendapo, utendapo tendo, tenda tendo kwa hekima, liandamane mwenendo sawa na wako kalima, kalima yenye upendo kufurahisha mtima, kila mchimba kisima budi huingia mwenyewe. Utakuta kwamba katika shairi hili hasa ubeti huo, tizama ubeti wa pili na watatu na hadi ubeti wa mwisho, kuna kibagizo. Kibagizo kenyewe ni kila mchimba kisima budi huingia mwenyewe. Kwa hivyo utakuta kwamba ukitaka kujibu swali hilo la kichwa, unaweza kutizama kibagizo na ukaona kwamba katika kibagizo kuna kila mchimba kisima. Kwa hivyo ukisema kichwa ni kwamba kila mchimba kisima, basi utakuwa umepata jawabu nzuri pale. Kwa hivyo unaangalia maneno ambayo yamerudiwa rudiwa na vile vile unaangalia kibagizo na hasa wazo ambalo limetiliwa mkazo katika shairi. Hapo unaweza kupata maana, unaweza kupata anwani au kichwa cha shairi hilo. Baada ya hapo, ningependa kutizama dhamira. Nini maana ya dhamira? Dhamira ni lengo kuu la mwandishi. Lengo lake ni lipi? Lengo au kusudio, nia yake au madhumuni, sababu au kwa nini ameandika shairi hilo, ndio dhamira. Kwa hivyo mara nyingi unaweza kuuliza kwamba eleza dhamira ya mwandishi. Hapo unatizama lengo kuu au nia ya mwandishi katika kuandika shairi hilo, na huwezi kupata anwani, huwezi kupata dhamira bila kusoma shairi zima. Lazima usome shairi zima ndiposa uweze kupata dhamira ya mwandishi. Inaweza kuta kwa mfano mwandishi anaweza kuwa anaelimisha jamii kuhusu swala fulani, anaweza kuwa anakashifu uovu fulani, anaweza kuwa anaonya, anaweza kuwa anatahadharisha jamii kuhusu jambo fulani kupitia utunzi wake. Kwa hivyo dhamira ni lengo kuu au ni nia ya mwandishi, ni sababu ya mwandishi kuandika, au ni kwa nini ameandika, au ni madhumuni yaliyomfanya aweze kuandika shairi hilo. Baada ya hapo, ningependa kuzungumzia kuhusu ujumbe. Nini maana ya ujumbe? Ujumbe ni taarifa ambayo msomaji hupata anapolisoma shairi, Anaposoma shairi. Kwa hivyo ile taarifa ambayo msomaji hupata anaposoma shairi. Kwa hivyo ukisoma shairi, taarifa ile ambayo unapata katika shairi ndio ujumbe, na ujumbe hujitokeza katika kila ubeti. Kwa hivyo kila ubeti una ujumbe fulani na ujumbe fulani. Kwa mfano, nikisoma ubeti huu wa shairi hili nikasema, tenda utendapo tendo, tenda tendo kwa hekima, liandamane mwenendo sawa na wako kalima, kalima yenye upendo, kufurahisha mtima, kila mchimba kisima budi huingia mwenyewe. Taarifa unayoipata ni kwamba unapotenda tendo, tenda tendo hilo kwa hekima. Tumia hekima unapotenda tendo fulani. Anasema nini katika shairi zima? Basi hebu tuone maudhui. Maudhui ni nini? Maudhui ni masuala muhimu ambayo mwandishi huangazia katika shairi lake. Yale masuala muhimu au mambo muhimu ambayo mwandishi huangazia katika shairi. Muhimu ambayo mwandishi huangazia katika shairi. Unaposoma shairi utakuta kwamba kuna mambo ambayo mwandishi huangazia katika shairi lake, na mwenyewe anaweza kuamua kuangazia mambo mawili, mambo matatu, inategemea mwenyewe angependa kuangazia mambo mangapi muhimu katika shairi lake. Kwa mfano, nikisoma tu beti fulani katika shairi moja, pengine nitakuelekeza vizuri. Ona pale anaandika, jiepusheni na zinaa, mlale penye sheria, msije andama baa makaa kujipalilia. Jiepusheni na zinaa, madhara kukadiria, uonapo vyang'aria, tahadhari vitakula. Nasema jiepusheni na zinaa. Kwa hivyo hapo maudhui ni zinaa. Zinaa, mambo ya uzinifu. Mtunzi hapo anaangazia swala ambalo ni zinaa. Hebu tuone ubeti mwingine kwa shairi nyingine hapa, ndiposa tupate kujua maudhui. Kwa mfano hapa, na mimi hubaki kujiuliza kuna siri gani inayomliwaza, au ni kujua au kutojua, furaha ya mtu ni furaha gani katika dunia hii inayomuhini? Hapo ni dhulma, maudhui ya dhulma. Nasema ukali wa jua wa mnyima zao, soko la dunia la mkaba koo, dini ya kudhani za msonga roho, aelimia matumbo ya waroho. Kuna jambo gani linalomridhisha kama si kujua ni kutojua, laiti angalijua, laiti angalijua. Hapo mwandishi anaangazia dhulma na vile vile anaangazia ubinafsi. Kuna watu ambao wana ubinafsi ambao hawajali wengine wakiteseka. Kwa hivyo katika maudhui lazima ujiulize kwamba ni masuala yepi ambayo mwandishi muhimu ambayo mwandishi ameangazia katika shairi nzima. Uwe mwangalifu, unasoma kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho, hapo utapata kujua yale mambo ambayo mwandishi ameangazia, ambayo ni mambo muhimu ambayo ameangazia katika shairi lake. Baada ya hapo, ningependa tutizame muundo, kipengele cha muundo. Je, nini maana ya muundo? Muundo wa shairi. Naweza kuambia kwamba uweze kueleza muundo wa shairi fulani. Muundo ni mjengo wa shairi au namna shairi linavyoonekana. Mjengo wa shairi au namna shairi Linavyoonekana. Mjengo wa shairi au namna shairi linavyoonekana. Kwa mfano, unapotizama muundo, unaangalia jambo la kwanza ni beti, kwamba shairi hilo lina beti ngapi? Je, ni beti tatu, ni beti nne, ni tano au ni ngapi? Pili, utaangalia mishororo. Je, shairi hilo lina mishororo mingapi katika kila ubeti? Mishororo minne, mishororo mitatu au mingapi? Tatu, utaangalia vipande. Je, shairi hilo ina vipande, ina kipande kimoja, vipande viwili, vipande vitatu, vipande vinne au vipande vingapi? Kwa mfano, ninaposoma pengine nikiandika tu beti moja hapa ili ubeti huu uweze kutuelekeza kwa swala hilo la muundo. Huno wakati mufti, vijana na wahusia, msije juta laiti laiti mkamba sikuwaambia, si hayati si mamati, vijana hino dunia, unapo jang'aria, tahadhari vitakula. Nikitumia ubeti huo kuangazia muundo, utakuta kwa mfano ubeti huu una mishororo minne kwa mwanzo, mloto, mleo, na hapa kuna kibwagizo. Nafikiri unakumbuka kwamba nilielezea katika sehemu ya kwanza kwamba mshororo wa kwanza huitwa mwanzo, wa pili ni mloto, wa tatu ni mleo, alafu huu wa nne hapa ni kibwagizo. Ubeti una mishororo minne. Kwa hivyo katika huenda shairi hilo lina mishororo minne katika kila ubeti. Kwa hivyo utasema kwa mfano kama beti ni 7, shairi hilo lina beti 7. Kila ubeti una mishororo minne na kila mshororo una vipande viwili. Kwa mfano hapa kuna vipande viwili hapa, kipande cha kwanza na cha pili. Nadhani unakumbuka kwamba nilisema kwamba kipande cha kwanza kinaitwa ukwapi na cha pili kinaitwa utao. Kwa hivyo kama wewe unajibu swali hilo, ufuate utaratibu huo, useme shairi lina beti 7, kila ubeti una mishororo minne, kila mshororo una vipande viwili, ukwapi na utao. Alafu kipengele kingine cha kutizama hapa cha nne ni vina, mizani na vina. Mizani na vina. Nafikiri tunaelewa kwamba mizani ni silabi katika mshororo wa ubeti, silabi au tamko. Kwa mfano hapa kuna huno, huno wakati mufti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vijana na wausia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hivyo utakuta kwamba katika ubeti huu kuna mizani 16 Kwa kila mshororo. Kwa hivyo unapojibu swali hilo lazima uweze kueleza kwamba shairi hili ina mizani 16 kwa kila mshororo wa ubeti, yaani 8 katika ukwapi na 8 katika utao. Kwa ujumla ni mizani 16. Alafu vina, hapa kuna vina vya kati na vina vya nje. Vina vya kati hapa ni T, T, T na A. Hapa kuna A, kuna A, kuna A na La. Kwa hivyo utaelezea katika maelezo yake kwamba kwa mfano hapa kwamba vina vya kati katika mishororo mitatu ya mwanzo ni T, ili hali vina vya nje katika mishororo mitatu ya mwanzo ni A, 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 ili hali mshororo wa mwisho una kina cha kati A na kina cha mwisho La. Hapo utakuwa umeelezea swala hilo la vina. Kwa hivyo mwanafunzi ambaye anajibu swali kama hilo la muundo, ni vyema uweze kuwa mwangalifu unapojaribu kubaini au kutizama mizani, uhesabu kwa njia nzuri, na vile vile vina uweze vile vile kuviweza kuvidondoa kwa njia ambayo inafaa, na ueleze vizuri mizani ni ngapi na vina mpangilio wake, vina vya kati ni gani na vina vya nje ni vipi. Alafu kuna swala la kibwagizo. Hapo vile vile utaeleza kwamba iwapo kibwagizo kinarudirudiwa au hakirudirudiwi. Maanake kuna mashairi ambapo kibwagizo kinarudirudiwa na kuna yale mashairi mengine ambapo kibwagizo hakirudirudiwi. Kwa hivyo ni vyema uweze kuelezea kwamba shairi hili lina kibwagizo ambacho kinarudirudiwa, na uweze kudondoa kibwagizo chenyewe, uweze kukitaja kile kibwagizo ambacho kimerudirudiwa. Hapo kwa ujumla, ukitizama vipengele hivyo vya beti, mishororo, vipande, mizani na vina na kibwagizo, utakuwa umeangalia au umetizama muundo wa shairi, mjengo wa shairi, jinsi shairi inavyoonekana, mjengo wake. Huo ndio muundo wa shairi. Lakini lazima ujue kwamba muundo wa mashairi ya Kiarudhi ni tofauti na muundo wa mashairi huru. Kwa sababu gani? Mashairi huru hayana utaratibu wa mishororo, hayana utaratibu, mara nyingi yana mishata. Mishata. Nadhani katika kipindi kilichotangulia nieleza kwamba mishata ni mistari isiyokamilika, mistari ambayo haijitoshelezi kimaana, ndio mishata. Kwa hivyo utakuta kwamba katika mashairi huru hakuna utaratibu wa mishororo, mara nyingi kuna mishata. Na kwa sababu hakuna utaratibu wa mishororo, vile vile hakuna utaratibu wa vipande, na kwa hivyo hakuna utaratibu wa vina na mizani, na hata hakuna utaratibu wa kibwagizo. Muundo wa mashairi huru ni tofauti na muundo wa mashairi ya arudhi. Wakati mashairi ya arudhi yanafuata kuna utaratibu wa beti, mishororo, vipande, mizani na vina na kibwagizo, utakuta kwamba katika mashairi huru hakuna utaratibu kama huo. Nasema kwa sababu gani? Katika mtihani mwanafunzi unaweza ukaletewa shairi huru au ukaletewa shairi arudhi au ukaletewa yote mawili. Kwa jinsi unavyojibu lazima uwe mwangalifu ili uhakikishe kwamba hukosei popote. Baada ya kutizama kipengele kile cha muundo, ningependa kutizama kipengele ambacho kinaitwa toni. Toni. Mwanafunzi lazima ujiulize, je, toni ni nini? Toni ni hisia ambazo msomaji hukuza anaposoma shairi. Ni hisia ambazo msomaji hukuza anaposoma shairi. Kwa hivyo kuna hisia mbalimbali. Unaweza kuwa na hisia ya furaha, kunaweza kuwa pia na hisia ya huzuni. Mwandishi anaweza kuanza na furaha akamalizia na huzuni, anaweza kuanza na huzuni akamalizia na furaha, au anaweza kuchukua mkondo mmoja tu kutoka mwanzo hadi mwisho akuze hisia ya huzuni. Kwa hivyo lazima usome shairi nzima ili ujue kwamba hisia ambazo unapata ukisoma au unakuza ukisoma shairi hilo zinachukua mkondo upi. Je, ni mkondo mmoja tu au ni mchanganyiko? Kwa mfano, unaposoma shairi hili, nichukue tu beti fulani kwa sababu ya muda. Mwandishi anasema hivi: na mimi hubaki kujiuliza, kuna siri gani inayomliwaza? Au ni kujua au kutojua? Furaha ya mtu ni furaha gani katika dunia hii inayomuhini? Ukali wa jua wa mnyima zao, soko la dunia la mkaba koo, dini ya kudhani za msonga roho, ayalimia matumbo ya waroho. Kuna jambo gani linalomridhisha kama si kujua ni kutojua? Laiti angalijua, laiti angalijua. Ukisoma beti huu utakuta kwamba kuna hisia ya huzuni, kwamba mtu huyu anafanya kazi, anatoa jasho, lakini wanaofaidika ni wengine, wanaofaidika ni wengine, si yeye anafaidika, lakini yeye anafanya kazi ya sulubu, anatumia maguvu, lakini mwisho wake yeye hapati chochote. Kwa hivyo hapo utakuta kwamba wewe unaposoma unapata kwamba kuna hisia ya huzuni ambayo unaikuza unaposoma shairi hilo, na hisia hizo hujikita katika maneno ambayo mtunzi ametumia, maneno ambayo mtunzi ametumia. Kwa hivyo hisia hujikita katika maneno ambayo mtunzi au mwandishi ametumia. Unaposema dunia ina mkaba koo, soko la dunia ina mkaba koo, au walimwengu wana muhini, hapo kuna hisia ya huzuni. Kumerudia tu kusema kwamba toni ni hisia ambazo msomaji hukuza anapolisoma shairi, na hisia hizo hutokana na maneno ambayo mwandishi ameyatumia. Baada ya hapo, ningependa kutizama kwa ufupi tu kuhusu nafsi neni. Nafsi neni. Hebu tutizame wote nafsi neni. Nafsi neni. Je, unapoulizwa nini maana ya nafsi neni, utasemaje? Nafsi neni ambayo tunaita kwa Kiingereza persona. Persona. Persona ndio nafsi neni. Nafsi neni ni mzungumzaji katika shairi. Katika shairi. Ni nani anayezungumza katika shairi? Yule ambaye anazungumza katika shairi anaitwa nafsi neni, ambapo kwa Kiingereza tunaita persona, mzungumzaji katika shairi. Kwa mfano, ninapotizama ubeti fulani hapo, nikisema hivi: daima alfajiri na mapema hunipitia na jembe na kutama katika njia iendayo kondeni.
Kama waliofanya babuze zamani. Nimwonapo huwa anatabasamu kama mtu aliye na kubwa hamu, kashika mpini na kutokwa na jasho ili kujikimu kupata malisho. Hebu tuone ubeti mwingine hapa katika shairi hilo. Na mimi hubaki kujiuliza, kuna siri gani inayomliwaza, au ni kujua au kutojua? Furaha ya mtu ni furaha gani katika dunia hii inayomuhini? Ukali wa jua wa mnyima zao, soko la dunia la mkaba ko, dini za kudhani za msonga roho, ayalimia matumbo ya waroho. Kuna jambo gani linalomridhisha? Huyu ni mtetezi wa haki. Nafsi Neni ni mtetezi wa haki. Anaona mkulima anatoka asubuhi mapema alfajiri akienda shambani, anastahimili baridi, umande, magugu, jua, anastahimili hayo yote, lakini mwisho wake anaona ya kwamba huyu mkulima hapati faida yoyote hata kidogo. Kwa hivyo huyo ni mtetezi wa haki, anatetea haki za yule mtu ambaye anadhulumiwa, ambaye ni mkulima. Kwa hivyo kwa ujumla nitasema kwamba Nafsi Neni ni mzungumzaji katika shairi. Na unapotaka kujua Nafsi Neni lazima usome toka mwanzo hadi mwisho wa shairi hilo. Hapo utapata kujua Nafsi Neni ni nani huyo ambaye amejitokeza katika shairi hilo. Nafikiri kwa leo tumefikia mwisho wa kipindi cha leo. Tutakapokutana tena tutaendeleza vipengele vilivyosalia vya uchambuzi wa mashairi. Hivi leo nimetizama kichwa, dhamira, ujumbe, maudhui, muundo, toni na nafsi nini. Kuna vipengele ambavyo vimebaki nitaweza kumalizia, na tutakapomaliza vipengele hivyo nitakuja tena mashairi ambayo tutayachambua mbele yenu ili muweze kuelewa zaidi. Kwa wale ambao wanisikiza, asanteni sana hadi wakati ambapo tutakutana. Ni mimi mwalimu wenu Timothy Enzoya nikisema kwaherini. Asante.